Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ya awamu ya tano ninayoiongoza itajitahidi kwa kadri tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu na kwa kadri ya uwezo wa serikali utakavyowezekana kumwenzi baba wa taifa letu bila woga wowote. Na katika hilo ninyi wenyewe ni mashahidi. Katika kipindi cha miaka 4 ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwepo madarakani, tumejitahidi sana kumwenzi baba wa taifa kwa kutekeleza mambo mengi aliyoyaasisi. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano ninayoiongoza imejitahidi kumwenzi baba wa taifa kwa kufanya kazi kwa uzalendo na moyo wa dhati na kwa kuwahimiza Watanzania wote kufanya kazi kwa bidii na uadilifu. Tumeamua kumwenzi kwa kupambana na vitendo vya rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali za umma, mambo ambayo baba wa taifa aliyachukia sana na kuyakemea vikali enzi za uhai wake. Na katika hilo tumeanzisha kitengo maalum cha mahakama kwa ajili ya kushughulikia mafisadi, na pia tumewaondoa watumishi hewa takriban 20,000 na wafanyakazi wenye vyeti vya kugushi takriban 14,000. Sambamba na hayo, tumeamua kumwenzi baba wa taifa kwa kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo kwa kutenga zaidi ya shilingi bilioni 23.865 kila mwezi, na pia kuongeza mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 365 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 470 hivi sasa. Tumeamua pia kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kutoa mafunzo stadi kwa vijana wetu ili waweze kubuni na kuendeleza teknolojia rahisi kupitia vyuo vya VETA sehemu mbalimbali nchini. Na ninyi ni mashahidi, vyuo vya VETA kila mahali sasa hivi vinajengwa. Sambamba na hayo, serikali ya awamu ya tano imeamua kumwenzi baba wa taifa kwa kuboresha huduma za afya nchini. Kama mnavyofahamu, moja ya maadui watatu wakubwa ambao baba wa taifa aliwataja ilikuwa ni maradhi. Hivyo basi tumeamua kumwenzi baba wa taifa kwa kuboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa kuongeza bajeti kutoka bilioni 31 mwaka 2015 hadi kufikia bilioni 270 hivi sasa. Tumejenga pia miundombinu ikiwemo vituo vya afya 352 na hospitali mpya za wilaya 69. Nchi yetu tangu tupate uhuru ilikuwa na hospitali za wilaya 77 tu. Zaidi ya hapo, tumeimarisha huduma za tiba za kibingwa za magonjwa ya moyo, figo, saratani, ubongo na mifupa. Hivi sasa hadi watu kutoka mataifa mengine wanakuja kutibiwa magonjwa hayo nchini. Tumeamua kumwenzi baba wa taifa kwa kuboresha huduma za maji mjini na vijijini. Hivi kwenye kila mkoa kuna miradi ya maji inayotekelezwa ambapo kiasi takriban trilioni 2 zinatumika. Hata hapa Lindi kuna mradi unaotekeleza, japokuwa nafahamu umekuwa una matatizo yake. Tumeamua pia kumwenzi baba wa taifa kwa kujenga nchi ya uchumi wa viwanda, hususan kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda ambavyo bidhaa zake zinahitajika na malighafi zake zinapatikana kwa wingi nchini, lakini pia vyenye kutumia teknolojia rahisi. Lengo likuwa ni kukabiliana na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira. Tangu kuanza kwa awamu ya tano vimeshajengwa viwanda vipya zaidi ya 4,000 na hali kadhalika tunavifufua viwanda vya zamani vilivyokufa. Lengo ni kuhakikisha tunayatimiza mawazo ya baba wa taifa aliyoyaanzisha ya kuwa na viwanda, lakini tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Ili kukuza na kustawisha sekta ya viwanda, tumefanya maamuzi ya kumwenzi baba wa taifa kwa kutekeleza miradi mikubwa aliyouasisi wa kuzalisha umeme megawatts 2115 katika bonde la mto Rufiji.
na kuita mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumeongeza pia idadi ya vijiji vyenye umeme kupitia mradi wa REA kutoka vijiji 2018 mwaka 2015 hadi kufikia vijiji 8,102 hivi sasa. Hali kadhalika tumeamua kumwenzi Baba wa Taifa kwa kuimarisha miundombinu ya usafiri na huduma za usafirishaji, ikiwemo kufufua reli ya kati kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga na kutoka Tanga kwenda Moshi hadi Arusha ambayo ilikuwa imekufa siku nyingi. Zaidi ya hapo, tunajenga reli mpya ya kisasa kwa shilingi trilioni 7.5, kujenga viwanja vya ndege 11, kupanua bandari zetu kuu tatu kwa zaidi ya shilingi trilioni 1. Zaidi ya hapo, tumefufua mashirika yetu ya kimkakati ambayo yalianzishwa enzi za Baba wa Taifa, ikiwemo shirika la ndege ambapo tumeamua kununua ndege mpya 11 na nyingine nafikiri itakuja mwanzoni mwa mwezi wa 11 au mwishoni mwa mwezi huu wa 10, yenye uwezo wa kubeba watu 262, ndege aina ya Dreamliner. Saba, ambapo tumeamua kununua ndege 17 na 7 zimeshawasili na hiyo ya 8 inategemewa kuwasili hivi karibuni. Tumefufua pia kampuni ya huduma za meli kwa kujenga meli mpya 3 na kukarabati 3 za zamani kwenye ziwa Victoria na kukarabati nyingine kwenye ziwa Tanganyika na kununua zingine kwenye ziwa Nyasa, na pia kufufua shirika la simu. Kule Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi imefanya upanuzi wa viwanja vya ndege, bandari na pia imenunua meli mpya. Nawapongeza sana Mheshimiwa Dr. Shein na uongozi wa kule. Tumeamua kumwenzi Baba wa Taifa kwa kuhakikisha tunasimamia vizuri rasilimali na maliasili ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa nazo, ikiwemo madini, misitu, wanyamapori na kadhalika. Na katika hilo, mwezi Julai 2017 tumepitisha sheria mpya ya madini ambayo imeanza kuleta matokeo chanya. Mapato yatokanayo na madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 191 mwaka 2016-17 hadi kufikia shilingi bilioni 335 mwaka 18-19. Katika kutekeleza jitihada za Baba wa Taifa za kulinda misitu na wanyamapori wetu na pia kwa lengo la kukuza sekta ya utalii, tumeanzisha hifadhi mpya 4 ikiwemo moja kwa kumega sehemu ya pori la Selous na kuanzisha hifadhi ya taifa ijulikanalo kwa jina la Hifadhi ya Taifa ya Nyerere. Sambamba na hayo, tumeamua kumwenzi Baba wa Taifa kwa kuimarisha sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, sekta ambazo Baba wa Taifa aliamini kubwa kwamba zina nafasi kubwa ya kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, tumefuta zaidi ya tozo 100 kwenye sekta hizo. Tunajenga vihenge maeneo mbalimbali. Tumeimarisha upatikanaji wa pembejeo na zana za kisasa za kilimo. Hivi majuzi serikali imeridhia vijiji 920 kati ya 975 vilivyoanzishwa kwa kuhamia maeneo ya hifadhi kurasimishwa ili wawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao hususan za kilimo na uvuvi. Katika kumwenzi Baba wa Taifa pia tunaendelea pia na kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa taasisi mbalimbali za kimataifa, EAC, SADC, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, Umoja wa Mataifa na kadhalika, na pia mataifa mbalimbali. Tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, imefanikiwa kuanzisha balozi mpya nchi mbalimbali ikiwemo Korea, Cuba, Israel, Uturuki na kadhalika. Serikali ya awamu ya 5 imemwenzi Baba wa Taifa kwa kutekeleza ndoto yake ya kuhamishia makao makuu ya nchi yetu jijini Dodoma, ambapo viongozi na watendaji wote tayari wamehamia, na mimi juzi nimetangaza kuhamia rasmi jijini Dodoma. Tumemwenzi pia Baba wa Taifa kwa kuenzi na kuitangaza lugha ya Kiswahili ambayo Baba wa Taifa aliipenda na kuitumia katika kuwaunganisha Watanzania. Tumefanikiwa kuifanya lugha hiyo kuwa miongoni mwa lugha rasmi za EAC na SADC. Tumeamua kumwenzi baba wa taifa kwa kuheshimu na kuimarisha ushirikiano na mihimili mingine ya serikali, bunge na mahakama kama baba wa taifa alivyoheshimu na kuweka kwenye katiba ya nchi yetu. Tunamwenzi baba wa taifa kwa kuimarisha utawala bora, kuheshimu utu, haki za binadamu na kuimarishia demokrasia nchini. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, tunaendelea kumwenzi baba wa taifa kwa kudumisha amani, umoja na muungano wetu. Nchi yetu imeendelea kuwa kisiwa cha amani. Watanzania wamebaki kuwa wamoja na muungano wetu umeendelea kuimarika. Tanzania oye! Lindi oye! Ndugu wa Tanzania, ndugu wana Lindi, haya ni baadhi tu ya mambo ambayo serikali ya awamu ya tano imejitahidi kumwenzi, lakini kama nilivyosema, kwa ujumla awamu zote za nchi yetu na sisi wa Tanzania kwa ujumla tumejitahidi sana kumwenzi baba wa taifa. Hivyo tujipongeze wote kwa kuendelea kumwenzi baba huyu. Hata hivyo, ili kuendelea kuenzi mchango mkubwa uliotolewa na baba wa taifa, hatuna budi kuendelea kuwafundisha vijana wetu kuhusu mambo muhimu ambayo yalisimamiwa na baba wa taifa enzi za uhai wake, ikiwemo uzalendo, uaminifu, nidhamu, uchapakazi na moyo wa kujitolea kwa taifa. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tumeliangamiza taifa letu. Hii ni kwa sababu vijana ni kundi kubwa na ndio viongozi wa leo na kesho wa taifa letu. Hata baba wa taifa enzi za uhai wake aliweka mkazo mkubwa sana kwa vijana. Hii ndiyo sababu alianzisha Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, ili vijana wapate fursa ya kujifunza misingi ya utaifa, uzalendo, uchapakazi, ujasiri, kujiamini na moyo wa kujitolea kwa taifa na watu wake. Ingawaje kwa miaka kadhaa utaratibu wa JKT ulikuwa umesimamishwa, nampongeza uongozi wa awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Mzee Kikwete kwa kurejesha tena mafunzo ya JKT kwa vijana wetu, na tutaendelea kuongeza kambi za JKT ili vijana wengi zaidi wapitie mafunzo haya. Waheshimiwa viongozi, ndugu zangu, ndugu wananchi, nimesema mambo mengi sana. Napenda nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru tena waandaaji wa maadhimisho haya, hususan wizara zilizohusika na utaratibu wa kitaifa pamoja na wakuu wa mikoa na wilaya kwa kufanikisha vizuri mbio za Mwenge wa Uhuru katika maeneo yao. Kwa namna ya pekee nawapongeza vijana wetu 6 kwa kazi nzuri mlioifanya ya kulitumikia taifa kwa siku 195 za mbio za Mwenge. Huu ni uzalendo mkubwa sana, na muendelee kuwa mfano wa vijana wengine. Na washukuru waheshimiwa mabalozi kwa kuungana nasi kwenye tukio hili. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, napenda kurudia tena kusisitiza kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kumwenzi baba wa taifa, kuheshimu tunu za Mwenge tulioachiwa na baba wa taifa, pamoja na vijana kuendelea kuwathamini, ikiwemo kuwateua kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Wito wangu kwa vijana watakaobahatika kupata fursa za uongozi, wajitahidi kufanya kazi kwa bidii, uzalendo na uadilifu mkubwa. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana. Miaka 20 hatunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi wote wa Tanzania, wakubwa kwa wadogo, wakina mama na wakina baba, wazee kwa vijana, tumuishi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuyatimize maono yake aliyoyatamani kuyatimiza, tuyachukie yale yote aliyoyachukia wakati wa uhai wake, ikiwa ni pamoja na rushwa. Tuisimamie miiko ya Azimio la Arusha na miiko ya viongozi ambayo iko ndani ya Azimio la Arusha.
Tumtangulize Mungu pia katika shughuli zetu, katika kulijenga taifa letu. Tuwe wamoja bila kubaguana kivyama, kikabila, kidini, maeneo, ili lengo letu kubwa la kumwenzi vizuri baba wa taifa liweze kutimia. Lakini pia tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Miaka 20 iliyopita baba wa taifa alikuwa hai, leo hayupo. Sina uhakika miaka 20 inayokuja wangapi tutakuwa hai tunaosherehekea leo hapa. Kwa hiyo tujitayarishe kwa kufanya mazuri yatakayotufanya tukumbukwe kama ambavyo tunamkumbuka baba wa taifa kwa yale mazuri aliyojifanizia taifa letu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, napenda tena kuwashukuru sana Wanalindi. Makaribisho mazuri sana. Lindi kuchere kweli kweli. Nimeona mabadiliko makubwa sana. Nimeona maendeleo makubwa sana. Nimeona bichi zenu nzuri sana. Ni bahati mbaya tu sikwenda huko kuogelea na mke wangu kwa sababu mimi sijui kuogelea. Lakini inawezekana nikikaa siku nyingi hapa, Mama Samia anaweza akaenda kunifundisha namna ya kuogelea, kwa sababu yeye amezaliwa hapa hapa. Lakini ndugu zangu, ninawapongeza sana sana sana. Mungu ibariki familia ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu ibariki familia ya hayati Abedi Amani Karume. Mungu ubariki Mwenge wa Uhuru. Mungu wabariki vijana wote wa Tanzania wakalipende taifa lao. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.